Bwana. Acha nisome kwa ufupi. Naye akasema, Samweli akafanya alivyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samweli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkana au nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samweli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akapitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma watu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, umbo lake lilikuwa ni la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samweli akaitoa pembe yake yenye mafuta, akamtia mafuta katikati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samweli akaondoka akaenda Rama. Tuzungumze haya mambo machache. Unapoona mtu wa Mungu nimekuja kama hivi sasa, sijaja tu kwa sababu nimekuja, kunakuwa na jambo la kiungu ambalo litafanyika kwa mtu. Sasa mtu unaweza ukawa ni wewe, ama wanaweza kuwa wengine kama hautajitambua, lakini ni muhimu upate kujua kwamba ujio wa nabii huwa sio ujio tu wa kutembea, huwa sio tu ujio wa kuja kukuona au pengine kukuangalia unaendeleaje. Sisi huwa tunakuja tukiwa tumebeba mambo ya Mungu kwa ajili ya mtu. Mnaweza mkawa wengi sana, lakini mtu mmoja ndiye akaona neema. Inasema Biblia, Samweli alienda katika nyumba ya Yese Bethlehemu, na Mungu alikuwa amempa maelekezo kwenda kumtia mafuta mtu na hamjui, ila alimwambia ukifika huko nitakwambia. Kwa hiyo Samweli akaondoka, alikuwa na chupa ya mafuta, yale mafuta ya upako, akaenda. Alipofika pale, wazee wakaja kumlaki, wanatetemeka. Ni muhimu sana ujifunze namna ya kupokea mtu wa Mungu, Kwa sababu ziko baraka ambazo zitafika kwenye maisha yako, zitafika kwenye malango yako. Inasema Biblia kwa ufupi ya kwamba wale wazee walienda wanatetemeka, kwa sababu wanajua huyu mzee hawezi kuja tu huku mikono mitupu, kuna kitu ambacho atakuwa amekuja nacho. Kwa hiyo Samueli alikuwa ameenda kutia mafuta mtu. Kwa hiyo hata ujio wangu katika mji wa Kahama, kuna watu watatiwa mafuta, kuna watu watapokea baraka, kuna watu wataponywa, kuna watu watafunguliwa, kuna watu watagangwa mioyo, kuna watu watatiwa nguvu. Kwa hiyo ni vizuri ujiweke tayari, si tu kwa mazoea. Kuna kitu hapa kinazungumzwa cha ajabu sana. Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, ule mstari wa 5, jitakaseni. Ni neno kubwa sana hilo, jitakaseni.